Rais Samia Suluhu Hassan ameielekeza Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha kuwa miundombinu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano inakamilika kufikia katika wilaya zote nchini ifikapo mwezi Disemba kama ilivyopangwa, ikiwa ni hatua inayotarajia kufungua njia mpya ya mapinduzi ya kidigitali nchini. Rais Samia ametoa maelekezo hayo leo Aprili 10 mwaka huu 2026 jijini Dodoma wakati akizindua minara 758 pamoja na maunganisho ya mkongo wa mawasiliano katika wilaya 85 na kukabidhi mkongo wa mawasiliano serikalini, ambapo amesisitiza kuwa matarajio yake ni kuona huduma hizo zinafika hadi ngazi za kata na vitongoji. Amesema lengo kuu ni kuhakikisha kila Mtanzania bila kujali mahali alipo anapata huduma ya mawasiliano kwa uhakika na kunufaika moja kwa moja na fursa za uchumi wa kidigitali.
Fika Disemba mtakuwa mmemaliza. Kwa maana hiyo niwaelekeze sasa, mtakapomaliza kwenye wilaya zote mjipange kuelekea ngazi za chini kwenye kata na vitongoji, ili kule kote wafaidike na huduma za mkongo. Nadhani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi watakubaliana nami kwamba jambo hili lina manufaa makubwa, kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa na vikao vya dharura na ngazi za chini, tunatumia huo mfumo wa kuwasiliana kutumia mifumo hii, na tunafanya mikutano yetu, tunakubaliana na tunamaliza vizuri. Yote kwa sababu mkongo umefika kule chini na tunaweza kufanya hayo. Kwa niwasisitize muende chini zaidi katika ngazi za chini, toka wilaya mwende ngazi ya chini zaidi. Nasisitiza hayo ili wananchi wote waweze kunufaika na huduma za mawasiliano na fursa zitokanazo na uchumi wa kidigitali.
Kadhalika, Rais Samia ameielekeza Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuona umuhimu wa huduma hizo za mawasiliano zinazingatia maadili, mila na tamaduni za Kitanzania ili kujenga jamii inayotumia teknolojia kwa manufaa bila kupoteza misingi ya utu na uzalendo.
Kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano zinazotolewa nchini zinazingatia maadili, mila na tamaduni zetu wa Tanzania. Tusipodhibiti hali hiyo, tutaishia kuwa na kizazi kisichokuwa na maadili na uzalendo kwa taifa lao. Na hapa nimefurahishwa nilipopita kwenye banda la Huawei, wameniambia wanakwenda kutengeneza mfumo wa AI wa Kiswahili kwa ajili ya Watanzania utakaolinda maadili ya Watanzania. Nikuombe waziri, shirikiana nao kwa karibu ili hili walikamilishe mapema. Vijana wetu wakipata mfumo huu, kiwango cha ubunifu wao kitakuwa zaidi. Vijana wa Kitanzania wameumbwa na ubunifu mkubwa sana. Kuna vijana hawajawahi kupitia masomo ya kompyuta, lakini anafanya kazi zake ndani ya kompyuta, huwezi kuamini. Kwa hiyo niombe sana hii ikamilike mapema ili vijana wetu wapate shughuli zaidi za kufanya.
Kwa upande wake, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Angellah Kairuki amesema katika kukuza huduma ya mawasiliano nchini, tayari serikali inatekeleza ujenzi wa minara 201 katika kata 201 zenye vijiji 263 ili kuboresha huduma za mawasiliano, ambapo mradi huo unatarajiwa kukamilika Machi 2027 na kunufaisha zaidi ya wananchi milioni 2.8.
Mheshimiwa Rais, tunaposherehekea mafanikio haya, tunatambua kwamba safari yetu bado ipo na bado inaendelea. Minara zaidi inajengwa, mikataba tayari tumeshaisaini kwa minara mipya 201 ambayo tutaielekeza katika vijiji takriban 263 na kata 201, na tunatarajia ifikapo Machi 2027 tutaweza kuikamilisha ili kuweza kunufaisha wananchi takriban milioni 2.8.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso ameishauri serikali harakisha utekelezaji wa mradi wa mkongo wa taifa katika nchi ya jirani ya DRC Congo ili kuongeza ushindani na kuimarisha zaidi uchumi wa nchi kupitia sekta ya mawasiliano.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana shirika letu la TTCL waweze kukamilisha mradi wa kupeleka mkongo wa taifa nchi ya DRC Congo. Mheshimiwa Rais, Nchi zote zinazotuzunguka zilishapata huduma ya mkongo wa taifa na tunanufaika na ritani ya fedha tunaipata kutoka kwenye sekta hii. Bado nchi ya DRC Congo haijafikiwa. Niombe sana serikali iharakishe huu mradi kwa sababu una manufaa makubwa. Tukiachia wataitumia fursa nyingine kwa nchi zingine ambazo zinapitia kutoka kwetu.
Zaidi ya wananchi milioni 8.5 hususan wanaoishi mipakani na vijijini wanatarajiwa kuondolewa changamoto ya mtandao baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua minara 758 ya mawasiliano iliyojengwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kutoka hapa jijini Dodoma, Saleh Lujuo, GMTV.